Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika darasa iliyopita tulielezana fadhila na faida ambazo zinapatikana katika suratu Ibrahim alayhi salatu wassalam. Leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tuelezane faida na umuhimu utakaopatikana katika suratu Raadi. Sura hii, Suratu Raadi, ni sura ambayo inakulinda wewe ndugu yangu Muislam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yoyote atakayesoma Suratu Raadi katika nyumba yake, basi shetani hatoisogelea nyumba hiyo. Na ikiwa kuna matatizo yoyote, kuna watu wanakusumbua, ikiwa kuna mambo mabaya ambayo unayaona katika nyumba yako, ambao unaona misukosuko mingi ndani ya nyumba yako, unaona wachawi wanga wanakusumbua katika nyumba yako, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Suratu Raadi ni kiboko ya kuwaangamiza wale wanaokusumbua wakati wa usiku. Lakini pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi, mtu yeyote atakayesoma Suratu Raadi mara moja, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamkinga na kila mabalaa mpaka siku inayokuja kama ile siku aliyosoma sura hiyo. Mfano, ukisoma leo siku ya Jumatatu au Jumanne, basi kwa muda wa wiki nzima mpaka Jumatatu ijayo au Jumanne ijayo, Allah atakukinga na mabalaa yote kwa uwezo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Suratu Raadi ni sura ambayo nzuri na inaangamiza maadui zako. Hata kama kuna maadui zako wanakufanyia ubaya, tia manuizi yako kisha soma Suratu Raadi. Kwa uwezo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, maadui zako wote wataangamia kupitia Qur'an al-Karim na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Usiache kufuatilia darasa hizi, tukutane katika pati nyingine ili upate faida nyingi na upate manufaa makubwa sana kwa uwezo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum.